Familia vipi?
Safi.
Uko fresh bwana? Sijakuona siku nyingi mwanangu.
Nipo harakati za hapa na pale.
Ah, basi nyama. Anicet Oura, unajua kuna wakati unachanganyikiwa kusema ni upi usajili bora wa Simba dirisha dogo. Unaweza ukachanganyikiwa kabisa, ukajikuta unatembea barabarani unaongea mwenyewe ama unavua nguo kwa sababu haujui nani ni usajili bora katika dirisha dogo. Unaweza kusema yani, wakati unataka kusema Anicet Oura ndio usajili bora wa dirisha dogo, unakumbuka kuna Libasse Gueye naye anafanya unyama vile. Wakati unataka kumaliza kuhusiana na Libasse Gueye, unakumbuka kumbe hii timu ni timu ya Ino Jospin Loemba, naye ni usajili bora. Wakati unataka kufunga hesabu ya kwamba Jospin Olemba ndio usajili bora wa dirisha dogo, unakumbuka kumbe Simba ina Jibril Kasari Tanja mlinda mlango Mamadou, naye ni usajili bora kweli kweli. Wakati unataka kusema okay, basi Fabilahi Tanja, dada anatoka jasho. Akapenda aka kapole katulivu yenyewe.
Yanazungumzika.
Msikaharibu. Acheni kafanya kazi sawa mama, eh? Ukiwa una jambo lolote unishirikishe, tunalitatua sawa, eh? Ni mimi ni mlezi wa waandishi wa habari Tanzania wa kike. Kwa hiyo bwana, wakati unataka kusema nani yule Tanja ndio usajili bora, unakuja kukumbuka bwana, kumbe Simba ina Nixon Kibabage, unachanganyikiwa tena hapo. Wakati unataka kumaliza basi Babage ndio usajili bora na kila kitu, unakumbuka ya kumbe timu ya Chama jamani. Kwa hiyo unajikuta unachanganyikiwa. Lakini ukisema uzungumzie usajili bora kwa upande wa takwimu, na unaweza ukachanganyikiwa vile vile. Anicet Oura mechi 4 za ligi ya mabingwa Afrika amefunga magoli mawili. Ni rekodi ya ajabu kweli kweli, na nataka niwape kazi ndugu zangu waandishi wa habari mkafanye huo utafiti. Usajili wa dirisha dogo kote barani Afrika, ni yupi amefunga magoli mawili kwenye mechi 4 alizocheza? Kama mtampata it's fine, lakini mkimkosa basi huyo mtu anabaki kuwa ni Anicet Oura peke yake. Kwa hiyo wakati unaangalia takwimu za Anicet Oura unasema huyu ndio usajili bora wa dirisha dogo, unakuja kumkumbuka Jibril Kasari Tanja Mamadou mlinda mlango amecheza mechi 4 za ligi ya mabingwa na kila mechi aliyocheza ametokea kwenye orodha ya kafu ya walinda mlango bora. Mechi ya kwanza na Esperance, mechi ya pili na Esperance, mechi na Petro, mechi ya hii ya leo vile vile amefanya save ambayo inamuingiza kwenye magoli kipa bora barani Afrika. Kwa hiyo unachanganyikiwa, ukitaka umalize hapo kwa Tanja kwa sababu amekuwa golikipa bora kila wiki anatokea, unakuja kukumbuka kumbe Libasse Gueye amekuwa mchezaji bora kwenye kila mechi ya ligi kuu ya NBC. Basi unachanganyikiwa tu, unachanganyikiwa, unakosa majibu. Lakini in conclusion tunasema tu ya kwamba Simba tumefanya usajili bora sana katika kipindi cha dirisha dogo, na usajili wenyewe umezaa matunda kweli kweli.
Ahmed, katika wawakilishi ambao walikuwa wanawakilisha ardhi ya
Tumalize ya Simba kwanza.
Ndio huko naenda huko. Katika wawakilishi ambao walikuwa
Basi unazunguka sana. Twende.
Simba ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikiwakilisha bendera ya Tanzania, lakini kwenye michuano hii ni dhahiri sasa imekwisha kutupwa nje, ila majirani zenu wanaonekana kesho pia wana mchezo. Pengine labda mnatamani kuona na nyinyi pengine kama ambao mlikuwa waanzilishi kwa kusaidia baadhi ya vilabu vingine kupata nafasi ya michuano ya kimataifa, muendelee kubaki nyinyi wenyewe na wala si timu zingine kuja kuweka rekodi nyingine mbele yenu.
Na mimi ni kwanza niwape pole mashabiki wa Simba. Tumewanyima kile kitu ambacho tumezoea kuwapa nyakati zote kwa maana ya robo fainali. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuwaambia wana Simba kwamba hili tulichukulie kama tukio la kimpira wa miguu, na isitokee mtu akataka kunufaika na Simba kwenda kushindwa kwenda robo finali akataka sasa kujifanya ndo anaijua sana Simba, anaizungumzia sana Simba, anaipenda sana Simba na kuzua taharuki na mtafaruku ndani ya klabu yetu. Sisi wana Simba wenyewe tunakubali mwaka huu tumeteleza, tunakubali mwaka huu msimu haukuwa wetu, tunakubali msimu huu hatukuanza sawasawa mashindano haya na hatukujipanga vilivyo, na ndio maana tumeishia hatua ya makundi, na hiyo ndiyo nature ya mpira wa miguu. Usipokaa sawasawa mwenzako wananufaika.
Nani alitegemea kama Stade Malien angekuwa kinara wa Complex? Kila mtu alikuwa anaipa nafasi Esperance pamoja na mnyama Simba, lakini imekuwa tofauti, mambo yamekuwa magumu, tumeshindwa kwenda hatua ya robo finali. Hiyo ni kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Tumekwenda robo fainali mara 7 mtawalia. Sisi ndio klabu pekee Afrika Mashariki na Kati yenye rekodi kama hiyo. Ukitoka hapo na kwenda COSAFA na mkuta Mamelodi, unakwenda Afrika Magharibi, unakwenda Afrika ya Waarabu ile sio inaitwaje, unamkuta Al Ahly. The rest hakuna mwenye rekodi kama hiyo. Kwa hiyo tumekwenda robo finali mara 7 mtawalia. Mwaka huu tumeshindwa kwenda robo finali. Isitokee mtu akajifanya wewe unajua Simba, unajua alafu Simba, wewe unajua Simba, Simba unajua Simba, unajua uongozi Simba, Simba wamegawanyika Simba, Simba unajua Simba, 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 Simba mchezaji Simba. Hatutaki ushauri kwenye kuanguka kwetu.
Huyo ndo Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba. Hivi ndivyo anavyoondoka baada ya kutamatika kwa mechi yao ya mwisho raundi ya 6 wakichomoza na ushindi. Endelea kusubscribe channel yetu Sosi Online Media kwa taarifa zaidi.